Kuna msichana mwanafunzi wa shule miaka anaitwa Tatu Maganga, miaka 9. Yeye ni Mnyamwezi, ni mwanafunzi wa darasa la 3 shule ya msingi Itumbili. Huyu alikuwa amekutwa amejinyonga juu ya mti wa mwembe kwa kutumia shati lake. Baada ya kupata, jeshi la polisi walipata taarifa, walikwenda kwenye eneo la tukio wakishirikiana na viongozi wa kitongoji, na walikwenda wakamkuta huyu mwanafunzi Tatu Maganga miaka 9 akiwa amening'inia kwenye mwembe. Baada ya uchunguzi kufanyika awali, ulionekana kwamba huyu binti mwanafunzi amejinyonga kutokana na uzoefu wa kipolisi. Kwa kuwa jeshi la polisi tunaendelea na uchunguzi, sisi tulichokifanya tumekwenda kudhibitisha tukio na kweli amejinyonga. Na baada ya kumkuta amejinyonga pale, tukaenda hospitali kufanya uchunguzi wa kidaktari, na imejulikana kweli taarifa za daktari zinasema kwamba lile tukio linatokana na kujinyonga. Tunachokifanya ni uchunguzi kuweza kujua ni chanzo, tukishirikiana na wazazi, ndugu na walimu na majirani, kuweza kujua kama ni nini chanzo cha nini kilichosababisha kupelekea mwanafunzi kama huyu kwenda kujinyonga. Kwa hiyo kunaweza kuwa na sababu nyingi, lakini baada ya kukamilisha uchunguzi tunaweza kuwa katika nafasi ya kujua ni kitu gani kilichosababisha. Ndio maana tunaendelea na uchunguzi. Kwa hiyo sasa hivi ni mapema mno kuweza kujua ni kitu gani, na uchunguzi unaendelea. Napenda kuwaambia wananchi wa Tabora kwamba tukio lililotokea la huyu mwanafunzi ni kujinyonga, na tukio hili halihusiani kabisa na matukio mengine yanayotokea mikoa mingine kama Njombe. Hili ni tukio la kujinyonga ambaye ni mwanafunzi alitoka shuleni na tukaenda tukadhibitisha kweli amejinyonga, na kamba na alipojinyonga papo na shati aliyotumia lipo, na hususan mtu akijinyonga kuna dalili ambazo za kichunguzi zinaonekana. Sambamba na hiyo tumedhibitisha kwa kupitia daktari. Ndugu waandishi wa habari, jeshi la polisi mkoa wa Tabora tukitumia kitengo kamili tulianza kufanya msako mkali ambavyo ukiongozwa na taarifa za kiintelijensia ambazo tulikuwa tumezipata, na tuliweza kuwakamata watuhumiwa ambao walifanya wizi huo, yaani utapeli ambao walimfanyia ndugu yetu. Katika operesheni hiyo na misako huo tulifanikiwa kumkamata Juma Donald Kashirika, huyo ni miaka 38, yeye kabila lake ni Mndali na mkulima na mkazi wa Rehani Ng'ambo hapa manispaa ya Tabora. Mtuhumiwa huyu Juma Donald Kashirika vile vile baada ya kumhoji ni kwamba ana makazi mengine mkoa wa Mbeya. Mtuhumiwa wa pili ambaye tulimkamata anaitwa Juma Isaya Mwilu, miaka 31, yeye ni Mnyaturu, mkulima na mkazi wa mtaa wa Kwihala Ng'ambo hapa manispaa ya Tabora. Mara baada ya kuwakamata watuhumiwa hawa wawili, kwa mujibu wa sheria tulienda kuwapekua kwenye nyumba zao. Tulikamata na mabunda matano ya kutengeneza noti bandia yanayojulikana kama kato. Vile vile tulikamata bunda moja la karatasi nyeupe mfano wa noti. Vile vile tulikamata pesa taslimu shilingi 365 368,000, na vile vile tulikamata rimu moja la karatasi, na vile tulikamata gundi chupa moja, tulikamata mkasi, karatasi za foili na chupa tatu za madawa aina iodine ambayo hutumika kutengeneza noti bandia pamoja na solid tape moja. Vile vile katika msako huo na upekuzi huo tulifanikiwa kukamata pikipiki moja yenye namba za usajili MC 332 CCM. Vile vile tukamata TV moja flat inchi 32 aina ya Sanda. Vile vile tulikamata sabufa aina ya Latex moja na stendi ya TV. Pia katika upekuzi huo tulikamata kitanda cha mbao kipya na godoro lake lenye futi 5 kwa 6. Katika mahojiano ya awali, hawa watuhumiwa walikuwa wamekiri kuhusika na wizi huo na walidai kwamba fedha Hizo walizoziiba waliweza kununulia vitu hivyo. Jeshi la polisi tunawashikilia watuhumiwa wawili na tunaendelea na uchunguzi wa shauri hili, na watuhumiwa hao uchunguzi ukikamilika tutawasafirisha kuwapeleka mkoa wa Manyara ili waweze kwenda kujibu tuhuma zao zinazowakabili, kwa kuwa kosa hili lilitendwa na huu utapeli na wizi huu ulifanyika kule Katesh Manyara.